Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewahimiza wananchi kuweka mkakati wa kufanya mazoezi kwa lengo la kuweka sawa miili yao ili kukabiliana na magonjwa ambayo yamekuwa yakiwakumba mara kwa mara. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo leo Wilayani Chamwino kwenye mkutano wa kwanza wa sayansi za afya ulioandaliwa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa lengo la kuhakikisha afya bora kwa wote.
Lakini wapo wasiofanya hata hayo mazoezi ya kutembea. Niendelee kutoa shime, swala la mazoezi liwekewe mkakati. Kuna wakati tuliwahi kukaa RMO, nakumbuka tulikuwa na kikao cha wazee mwaka 2022. Moja ya maazimio ya kikao kile ilikuwa ni maafisa ustawi wa jamii kwenye kila kata watafute eneo wawawekee wazee mara moja kwa wiki kuwakutanisha wafanye mazoezi yanayoendana na miili yao.
Aidha, ameongeza kuwa elimu ya afya inapaswa kuendelea kutiliwa mkazo kwani ni nyenzo muhimu katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza na kuimarisha ustadi wa kimaisha, huku akiongeza kuwa wananchi hawana budi kuzingatia ulaji ulio bora.
Elimu ya afya ni nyenzo muhimu sana katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Elimu ya mabadiliko ya mtindo wa maisha hususan ulaji unaofaa, umuhimu wa mazoezi na aina zake, madhara ya utumiaji wa tumbaku na mazao yake, unywaji hatarishi wa pombe na njia zake za kuepukana na msongo wa mawazo unaosababisha magonjwa yasiyoambukiza yatafundishwa na wataalamu waliobobea katika masuala haya. Tunayo matumaini makubwa kuwa kupitia shughuli hii wananchi watapata fursa adhimu kujua hali zao za afya na elimu kuhusu magonjwa haya, na yumkini hii itaweza kusaidia kuboresha afya zao.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa chuo cha Dodoma Profesa Albino Tenge amesema kuwa moja kati ya lengo kuu la mkutano huo ni kutimiza lengo la tatu la maendeleo endelevu la Umoja wa Mataifa linalolenga maisha yenye afya bora na ustawi kwa watu wote.
Kuna ushahidi wa kutosha kwamba magonjwa yasiyoambukizwa kama vile moyo, kisukari, shinikizo la damu la juu, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya figo yanaongezeka duniani kote, na athari zake wote tunaziona na zimekuwa ni kubwa zaidi kwa nchi zinazoendelea au zenye kipato cha chini na cha kati kama nchi yetu. Ili kukabiliana na hali hii, nchi zinatakiwa kuwa na mikakati ya kuzuia na kupunguza magonjwa hayo pamoja na athari zake ili kuhakikisha maisha yenye afya na ustawi kwa watu wote.
Gideon Gregory, Jambo FM, Dodoma.